Nikuonyeshe andiko moja alafu bendi naomba msogee. Nikuonyeshe andiko moja nililiona likifanya kazi mpaka nikashangaa. Kitabu cha Ayubu sura ya 5. Ayubu sura ya 5. Oya, haya maandiko humu ndani ukiangalia unaweza kuona kama ni maneno ya kawaida hivi, yamejaa nguvu isiyokuwa ya kawaida. Anasema hivi, mstari wa 12, yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu. Umeona haya maneno eh? Kwa ina maana kwamba niko ofisini hivi, alafu wamenitengenezea zengwe la uongo kinyume nami. Nikijua tu hii kwamba yeye anatangua mashauri ya wadanganyifu, alafu nikasema hata wapange zengwe la uongo kiasi gani, uongo wao utatanguliwa. Anasema mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Kwa hiyo mtu anapokuja ofisini, anapokuja kwenye maisha yako na maneno ya uongo, lengo lake kuna kitu ambacho anataka akitimize. Kwa hiyo anakusingizia au anasema uongo ili akitimize. Mungu anasema kwamba atatangua mashauri ya udanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Anasema yeye huwanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe. Hawa wachawi, hawa waganga ni wenye hekima wa giza. Biblia inasema kwamba Mungu atawanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe. Anasema na mashauri ya washupavu yaharibika kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wao hupatwa na giza wakati wa mchana, hupapasa mchana vile vile kama usiku. Anaposema hupatwa na giza wakati wa mchana na upapasa mchana kama vile usiku, anazungumza kwa habari ya kuchanganyikiwa kwao. Amen. Sasa wewe ukitaka wachanganyikiwe, jifunze jinsi ya kuachilia haya maneno kinyume nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye wakati rais wa Marekani alipokuja hapa, kila eneo ambalo anapita kuna radius katika eneo lile ambapo mawasiliano yanakuwa hayapo. Mawasiliano yanakuwa nini? Hayapo. Yaani kwenye huko hewani kuna ndege ambayo inapita angani huko ambayo kazi yake ni ku black out mawasiliano kwenye radius fulani anayopita. Hamna mawasiliano ya simu ya mkononi kwenye eneo hilo. Kuna pulse ambazo zinatumwa kwenye hilo eneo ambazo zina jam mawasiliano yote eneo hilo. Sasa wewe fikiria kama kwenye mambo ya mwilini tunaweza tukavuruga mawasiliano kwa teknolojia. Fikiria teknolojia ya kiroho inaweza kutumika kiasi gani kuvuruga mawasiliano ya adui mpaka wakaanza kuvurugana wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaniuliza, "Pastor, nikitaka kuvuruga mawasiliano ya adui nafanyaje?" Iko kwenye neno, ipo kwenye neno. Unaweza ukavuruga mawasiliano ya adui. Kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 20, wakati Yehoshafat walipoanza kusifu, Biblia inasema Mungu akatuma waviziao. Alipotuma waviziao wakaanza kuchinjana wenyewe kwa hayo ni mawasiliano yamevurugwa, hajavurugwa. Ghafla watu wa timu moja wanaanza kuonana ni watu wa maadui, wakaanza kuchinjana na kukatana. Hivi vitu havijaandikwa kwenye neno tu kwa ajili ya wewe kuvisoma. Vimeandikwa kwenye neno ili uweze kupigana vita vya imani. Uweze kupigana nini? Vita vya imani. Kwa hiyo unapokutana na vita maishani, ni nzuri kumwambia mchungaji niombee. Lakini mchungaji anaweza asijue mapana na marefu ya hiyo vita unayopitia kwa sababu ye hajui vitu vya biashara kama yeye ni mfanyabiashara, vitu vya kazini kama yeye ni mfanyakazi. Kwa hiyo saa zingine anaweza asiombe anavyopaswa kuomba katika hilo swala. Lakini wewe ukijua na unajua neno la Mungu linasema nini, ni rahisi mno kuomba na kuachilia neno kwa ajili ya kusababisha kazi za adui zilizoachiliwa kinyume na wewe ziweze kuvunjika. Hakuna kitu ambacho adui anaweza kafanya kinyume na wewe kikafanikiwa. Lazima kwanza ujue hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakabiliana na adui kwa imani. Vipige vita vizuri vya nini? Vya imani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka siku zote imani ni kuwa na uhakika wa kile unachokitarajia. Amen. Kwa hiyo unapopigana vita, pigana na kile ambacho una uhakika nacho. Na ndio maana mara nyingi unaposema, mtu anapotuma message, "Pastor, nipe andiko la kusimamia kwenye hili." Mara nyingi mimi nikikupa andiko la kusimamia unaweza usiliamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lile ambalo unalo wewe hata kama ni dogo kiasi gani, kwa sababu unaliamini. Kwa sababu unafanya nini? Unaliamini. Linaweza likasababisha matokeo ya kutisha. Sauli alikuwa hana uhakika kama Daudi anaweza akashinda, akampa silaha zake. Daudi akamwambia hivi, akasema hizi silaha kwa kweli siziwezi, Kwa sababu sijazijaribu. Unaposema pastor nipe andiko, unataka nikupe andiko ambalo wewe unataka nikupe silaha ambayo hujaijaribu. Na nikikupa silaha ambayo hujaijaribu itakuzidi nguvu. Maana Daudi kwenye ile uniform ya Sauli akawa anaona kama amezidiwa. Kwa nini mara nyingi tunasema pastor naomba andiko? Kwa sababu hatuamini nguvu ya andiko ambalo sisi tunalo. Hatuamini hiyo andiko la kawaida ambalo tunalo, kwa sababu tunafikiri nguvu iko ndani yetu, kumbe nguvu iko ndani ya neno, na anayeweka nguvu nyuma ya lile neno ni yule aliyelisema lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo andiko, unapokuwa katikati ya vita, andiko nitakalo kutupia halitakusaidia sana. Labda sasa iwe nimesikia msukumo nikakutumia andiko, nikasema I say hili andiko nimesikia nikutumie. Likija hilo andiko la namna hiyo, linakuja andiko, alafu Roho Mtakatifu anakupa kuelewa kile ambacho kinasemwa na andiko. Ukishaelewa tu, imani inaachiliwa. Imani ikiachiliwa, hilo andiko ghafla linageuka, linakuwa ngao kwa sababu ya imani ulionayo, lakini vile vile linaweza likaachiliwa kama upanga wa Roho. Linaweza likaachiliwa kama upanga wa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope vita unavyokutana navyo, kwa sababu imani yako haiwezi ikakua kama usipoanza kutumia ulicho nacho kinyume na hiyo hali unayokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, kwa mfano, huyu kijana hebu njoo. Njoo huku juu. Huyu kijana ukimwangalia mwili wake sio mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana huyu kijana akipewa kilo 70 abebe, anaweza asiweze kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye mwenyewe inawezekana nikimcheki hapa huyu ana kama kilo labda 50 hivi. Kwa hiyo 70 hawezi kubeba. Lakini huyu kijana hivi hivi alivyo, akaanza kucheza na mzigo ambaye anauweza, labda anaweza kilo 20. Akaanza kufanya nao zoezi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya muda anaweza akabeba 30, baada ya muda 40, 50, 60, 70, 80, 100, 110. Kinachofanya aweze kubeba mzigo mzito kuliko namna ya kawaida ni anapoanza pale anapoweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya mazoezi pale anapoweza. Anatembea kwenye kiwango cha imani anachoweza. Lakini akianza kuishi kwa imani kwenye kiwango anachoweza, imani lazima itakuwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima itafanya nini? Itakuwa. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usidharau kiwango cha imani ulichopo. Anza ku-exercise imani yako hapo, itakuwa. Usione kama vita unavyopita ni vikubwa, maana Biblia imeshakuhakikishia kwamba hutapatwa na vita inayokuzidi. Kwa hiyo wewe unaona kubwa kwa sababu kuna silaha ulionayo kwenye draw hujui. Mwambie Mungu nionyeshe. Wewe umesema kwamba hamna vita naye nipata ambaye itanizidi. Silaha gani nilionayo nisiyoijua? Atakuonyesha. Utaanza kuitumia, na kwa kadiri unavyoshinda kwenye vita, imani yako inanyanyuka. Unaposhinda kwenye vita, imani yako inanyanyuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mchungaji zamani alikuwa anaogopa wachawi. Leo hii siogopi kabisa wachawi. Kuna mahali nimesafiri kwenye imani kuja mpaka hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tumia imani yako. Pigana hivyo vita unavyokabiliana navyo. Usizembee. Usipende sana kuombewa. Ukitaka kuombewa, hakikisha hayo maombi unayoombewa yanakusaidia wewe kwenye kitu ambacho tayari unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na uhakika kuna mtu anakuombea, usibweteke ukasema mimi siombi kwa sababu pastor ananiombea. Wewe endelea kuomba, lakini maombi ya pastor yanakutia boost. Yaani unakuwa kama betri, gari yako imekataa kwa sababu betri iko weak. Alafu ninakuja na gari yangu na kuboost. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani yangu ikuboost wewe, sio imani yangu uitegemee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu anataka imani za watu hapa ndani zikue. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi hebu mshukuru Mungu kwa kile ambacho umekisikia wakati praise and worship team tukiwa tunasogea.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini Kati, Dar es Salaam.
Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Mana Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.